Usiku wa kuamkia siku ya leo April 23 ya mwaka 2022, kuna wale wahuni wa mitandaoni au wengine wanawaita hackers walijaribu kuhack akaunti ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz yenye subscribers zaidi ya milioni 6.5. Kwa walikuwa wanajaribu kuhack akaunti hiyo usiku wa kuamkia siku ya leo April 23. Hawa jamaa nadhani ni wale Telsa Live. I think so. Wamekuwa wakifanya hii michezo kwenye account za watu wengi sana na akaunti hizo zikawa zinatembea. Kuna akaunti nyingi sana ambazo nilishawahi kusikia kesi zake ambazo zinafanana na kesi ya Diamond Platnumz ambayo ilitaka kutokea siku ya jana. Hawa jamaa wanaingia kwenye channel alafu wanaenda live. Sasa namna ya kuingia hapo ndo kila mtu anabaki anashangaa. Yaani wao wanaingia alafu wanaanza kustream live, alafu wanabadilisha baadhi ya details kama zile recovery, sijui email, sijui profile nini na kila kitu wanaweza kubadilisha ndani ya muda mfupi sana kama msipohangaishana nao. So siku ya jana wakajaribu kuingia kwenye account ya Diamond Platnumz wakastream live, lakini watu ambao wanashughulika na mambo ya digital pale Wasafi wakashughulika nalo usiku kucha, na walikuwa wanapambana na wajamaa. Walikuwa wamekwisha tayari badilisha mpaka ile profile pic wameweka ya kwao, na kuna video ambazo walikuwa na stream live. Kuna hizi video ambazo walikuwa na stream live. Taarifa kutoka kwa Head of Digital Department ya pale Wasafi anaitwa Kim Kaindo, anasema kwamba channel tayari imekwisha rudishwa ikiwa salama kabisa, so tayari imekwisha rudi. Jamaa ni watu hatari sana. Nadhani wana mitego yao ambao huwa wanatumia, na ukinasa tu kwenye mitego yao basi umeungua. Pengine link watakutumia, ukibonyeza ya link ndio hivyo tena, mambo yanakuwa sio mambo. Au kuna mitego yao mingine ambayo huwa wanatumia, ukinasa tu basi wanapata access ya kuingia kwenye channel bila hata kuwapa ile email pamoja na password. So ni watu hatari kweli kweli. Kama umeweza kuingia kwenye account yenye ulinzi mkali kama ya Diamond Platnumz yenye subscribers zaidi ya milioni 6.58, basi ni watu hatari. Inabidi tukubaliane na hilo, inabidi watu tujiangalie sana. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.